Tulimkabia mtu juu hapa. Kwa hiyo anaungana na mjomba kwamba wakiona amepumzika vya kutosha wamfuate. Waambie sasa rudi kazini sasa.
Likizo imeisha.
Tumekumisi njoo. Haya bwana, muda wa lenzi huu hapa. Endelea kutuandikia pia kupitia 0683802966 na ujumbe wako pia kupitia ukurasa wetu wa YouTube kama ambavyo kafanya Innocent Lazaro, na wewe pia unaweza kuandika nikayaona hapa na nikayasoma vizuri. Bwana Abel Kilumbu yuko hapa kwa ajili ya lenzi. Shwari ndugu yangu. Mbona kama sio shwari? Guna guna.
Kaka vipi?
Anza guna guna hivi.
Hujambo?
Tujambo, sisi tupo salama. Sisi ni wazima wa afya buheri.
Mzee wa kicheko cha copyright. Mwaka wako.
Karibu sana bana.
Bwana, taarifa ambayo imeendelea kusambaa tangu jana usiku hadi leo tunaamka nayo, nimewasikia mkijadili kwa upana kidogo kuhusiana na kufungiwa kwa kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe.
Magazeti yametuongoza hapa. Josephat. Ndio bana. Mzee wa Birmingham.
Mzee wa Birmingham. Na jana tulikuwa tunaulizana hapa, na chanja tuchanji.
Naye hapo bana.
Na tuchanja chanji chanja chanji chanja.
Tayari hiyo.
Sio mchezo. Nilikuwa nafuatilia baadhi ya matukio hususan maoni ya watu wengi ambao walikuwa wanafuatilia kwa karibu taarifa hii na kutamani kujua kila kinachoendelea kwa sababu ni kama surprise hivi.
Ndio.
Unajua wengi hawakuwa wana predict. Unajua kuna vitu ulikuwa uvione vikitokea. Kama kuna mtu mmoja aliwahi kunipa mfano, ananiambia unaweza ukatembea zako barabarani, una ile wala lile, ukapishana na gari hapa linakupitia vyum kwa spidi. Alafu ukasema sasa yule jamaa kwa hiyo hapo nipita hapa. Huyu afiki mbali. Alafu ukaenda pale mbele ukamkuta kweli amepata ajali.
Hiyo imewahi kunitokea hiyo.
Sasa hiyo kitaalamu hujatabiri. Ile haitwi utabiri. Yaani ile ni matarajio. Unajua kuna tofauti kati ya utabiri na matarajio.
Matarajio.
Na matarajio yanapimwa kuendana na yale kinachoonekana kwenye macho. Kwamba kwa hii spidi. Kwa hiyo hujasema nimetabiri.
Hatoboi.
Ni matarajio.
Okay.
Kwa hiyo hakuna ambaye alitabiri. Ingawa spidi ilionekana. Ila kuna waliotarajia.
Kuna waliotarajia.
Ujambo lakini.
Kwa hiyo sio kwamba hakuna wale sawa, nimekuelewa hapo nimekuelewa.
Umeelewa Sasa kwa sababu ni swali linahusisha kiimani, inabidi twende kwa nota. Kwa kufuata nota ili tusije tukaharibu na kuumiza hisia za wale ambao wanatufuatilia, hususan wale ambao pia wameguswa na swala hili kwa namna moja ama nyingine.
Ama nyingine ndio.
Nilikuwa nafuatilia taarifa ya msajili wa jumuiya za kiraia Bwana Emmanuel Kihampa katika taarifa yake ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba serikali imelifutia usajili kanisa la Ufufuo na Uzima
Ndio bana.
chini ya Askofu Gwajima. Sasa unajua mjadala baada ya taarifa hii kutoka, kwanza ilikuwa kuna taratibu za kufuata. Unajua namba moja kwa bwana ukitaka kufungia yeye unatanguliza notice. Walau unatoa nafasi ya kujieleza kwa siku kadhaa kisheria, kuna taratibu zake pale. Mbona ghafla tu umeenda moja kwa moja biu? Na afu ametoa nafasi ya kukata rufaa kwa Wizara ya Mambo ya Ndani kama hajaridhika na hiyo uamuzi.
Siku 21.
Sasa baada ya taarifa hiyo nilikuwa nafuatilia pia taarifa kutoka katika kanisa hilo ambalo linaongozwa na Askofu Gwajima ambalo pia alitoa taarifa ya usiku wakikana kwamba hii ilikuwa ni taarifa fake. Tusikize kidogo hii taarifa kutoka kwa Askofu Gwajima, alafu tarejea kwa ajili ya mjadala kamili kuhusiana na nini haswa ukweli wa tukio hili.
Nafikiri umeona kwenye mtandao watu wanapitisha, nafikiri umeona kwenye mtandao kwamba watu wanapitisha karatasi kwamba kanisa la Ufufuo na Uzima limefungwa. Hakuna wa kufunga kanisa la Mungu duniani. Si kweli, ni uongo, ni wahuni. Hawa wahuni, kale ka kikundi kanakoteka watu. Barua hiyo sio ya serikali. Serikali haiwezi kufanya hivyo. Serikali yetu ni nzuri, haifanyagi mambo kama hayo. Ni vile vikundi vya wale wahuni, vile vikundi vile vinavyoteka watu ndivyo vinasambaza mambo ya namna hiyo. Lakini sisi tutaliita jina la Bwana. Kwa hiyo tunaendelea na makanisa yetu yote zaidi ya 2000 yako online leo, Na tuendelea na maombi kesho, kesho kutwa mpaka siku 7. Na tunamlilia Mungu kwamba jua la haki lizuke. Sawa sawa, Amani tawale Tanzania, ushindi utawale Tanzania. Tunaombea watu wote.
Alizungumza akiwa kanisani kwake. Na baadaye pia jeshi la polisi lilifika pale.
Okay.
Lilifika pale na kuweka ulinzi katika kanisa lile usiku.
Usiku.
Na Askofu Gwajima pia alijitokeza akizungumzia kwamba bwana, kuna taarifa kwamba jeshi la polisi lipo hapa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na kuwahoji baadhi ya waumini wake ambao walikuwa wameonekana katika maeneo hayo wakifuata ile ratiba yao ya kufanya maombi ya kitaifa
Nataki kumsikia
Yeah.
ya siku 7.
Gwajima usiku alichokizungumza.
Tumwache kwanza.
Ah, sawa, haina shida.
Mwache kwanza.
Haina shida. Haina shida.
Sasa tunafuata nota. Tunafuata nota. Leo taratibu kidogo.
Haina shida. Ila hakuna taarifa ya jeshi la polisi kwamba walifanya operesheni jana mpaka sasa.
Hakuna taarifa hiyo. Hiyo ni kwa mujibu wa Gwajima mwenyewe ambaye alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii yake.
Tusubiri sasa. Na kueleza.
Kwa hiyo hiyo taarifa kabla hii ni kwamba alisema kwamba taarifa ni za uongo.
Yeye
Yeye
Baadaye alikiri kwamba kuna mtu alimfikishia barua katika kanisa lakini
kuna mtu ila hawakuipokea.
hakuipokea.
hawakuipokea.
Akamwambia aje leo, yani kesho ni leo.
Wanamsubiri leo.
Akasema taarifa zake tunazo na tuna utambulisho wake, lakini mimi nilikuwa naendesha ibada, kwa akaambiwa aende na barua yake aje nayo kesho,
Tunamsubiri
Ambao ni leo.
leo.
ailete leo. Sawa.
Bwana, sasa kwa mujibu wa taarifa ya msajili wa jumuiya za kiraia Bwana Emmanuel Kihampa ni kwamba amechukua uamuzi huo kwa mujibu wa kifungu cha sheria ambacho kimekiukwa na kanisa hilo, ambayo amehitaji sheria hiyo ya jumuiya sura namba 337 kwa madai kuwa kanisa hilo limetumika kutoa mahubiri yenye mwelekeo wa kisiasa na nia ya kuichonganisha serikali na wananchi. Hiyo imempa mamlaka moja kwa moja kwa mujibu wa kifungu hicho alichokitaja kutangaza kufutia usajili wa kanisa hili. Sasa ikabidi nianzie mbali sana. Nianzie mbali sana. Baada ya tukio hili inabidi tuanze bwana kupekua maktaba mbalimbali. Na nikabidi nianze kutafuta uhusiano binafsi, achana na wa kanisa, uhusiano binafsi kati ya Askofu Josephat Gwajima na viongozi wenzake wale wa kidini na hata kwenye mamlaka pamoja na viongozi wa serikali. Sasa hii sio mara ya kwanza. Mara kadhaa Askofu Josephat Gwajima alikuwa yeye na kanisa lake amekuwa akiingia kwenye migogoro na mivutano mara kwa mara na wenye mamlaka. Nitakupa baadhi ya matukio.
Sawa sawa.
Na hii mara zote ilikuwa ni kwenye zile kauli zake tata ama mahubiri yake yenye ukali ambayo amekuwa akiyatumia ama akiyatoa katika akiwa kanisani hapo. Unajua kuna majukwaa tofauti ya kusema neno kwa ukali. Ukitumia jukwaa tofauti na maeneo husika, inatafsirika tofauti. Sasa hii mara zote amekuwa akitumia kanisani pale kufikisha ujumbe, na waumini wake na wale wafuasi wake wamekuwa wakitarajia hilo kutoka kwake.
Hata waumini wake nimegundua kwamba wakishaona kimenuka huku
Wewe likitokea jambo tu tunaongozana kanisani.
wanawahi kanisani pale.
Ibada siku nyingine tutasali hata online.
Apigwe.
Kwa ajili ya kusikia kutoka kwa
Hata wanahabari pia tukishaona hivyo tunajua hapa kumpata ni kanisani.
muhimu.
Anashangaa mbona leo nahubiri mic ziko mbele. Haijawahi kutokea ibada yangu inaenda live.
Mbona mmejaa sana leo?
Mmejaa sana. Kumbe nusu ya waumini ni wanahabari wako pale.
Mmejaa mpaka nje.
Mpaka nje.
Wako pale nakwambia, wengine hata salamu kuitikia wajui, lakini wapo wanasubiri muda wa mahubiri.
Hawajui lakini wapo pale. Imewahi kutokea pia kwenye maeneo mengine ya nyumba za ibada hivyo hivyo, viongozi wakiwa na jambo lao wakitaka kulisemea kwenye ibada, washangaa ibada siku hiyo imejaa sana.
Imejaa.
Majeshi.
Majeshi kumejaa. Jamani, vipi leo?
Kwa hiyo pale madhabahu yake ama kanisani pale ndio imekuwa sehemu ambayo ni kitovu cha kauli, misimamo na
Anatumia pia cha kuelewa misimamo yake pia.
Jukwaa ni jukwaa kimsingi.
maelekezo, jukwaa ambalo alikuwa amelitumia kwa muda mrefu dhidi ya masuala mbalimbali yanayohusisha jamii.
Jamii yake.
Sasa matamko yenye utata dhidi ya serikali ama taasisi nyingine, hii ilianza tangu mwaka 2015. Nakumbuka Askofu Gwajima yeye aliingia kwenye mvutano na baadhi ya viongozi wa dini na serikali, ambapo baadhi ya hotuba zake zilionekana kama zilikuwa zikichochea chuki ama kutoa shutuma ambazo hazikuwa na ushahidi. Sasa hii mwaka huu 2015 kama unakumbuka, Ushirika wa wachungaji wa kanisa la Kipentekoste Tanzania, yani PPFT, wao waliwahi kuiomba serikali mwaka huo kufuta usajili wa kanisa la Ufufuo na Uzima kwa madai kuwa ya kauli ambazo zilikuwa zikitoka zilikuwa za uchochezi na kutumia kanisa kama jukwaa la kisiasa.
Mm.
Hii walikuwa ni ushirika wa wachungaji wa kanisa la Kipentekoste Tanzania 2015 hiyo.
Mm.
Umeelewa? Na walisema wazi kuwa matamko ya Bwana Gwajima yanaweza kuleta chuki dhidi ya serikali na kusababisha vurugu.
Mm. Mm.
Hiyo 2015. Lakini serikali pia iliona baadhi ya hotuba hizo kuwa ni hatari kwa usalama, kwa hiyo walichukua hatua za kiutawala. Na hatua hiyo ilikuwa ni kumuita, akahojiwa na ilifungiwa kwa muda shughuli pale kwenye kanisa lake.
Mm. Mm.
Wakati ule mambo yalikaa sawa. Lakini pia kama unakumbuka mwaka 2018 baadhi ya makanisa ikiwemo kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo liko chini ya Askofu Josephat Gwajima ilitajwa na waziri wa mambo ya ndani kwa wakati huo kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani kwamba kanisa hilo ni kati ya makanisa ambayo yalitajwa kwamba hayakufuata masharti ya usajili au kuendesha ibada katika maeneo ambayo hayakuruhusiwa katika masharti
Mm. Mm.
Na ngapi hiyo?
ya usajili 2018. Kwa hiyo hii ilisababisha baadhi ya matawi ya kanisa hilo la Ufufuo na Uzima kufungwa, wakitakiwa kuwasilisha nyaraka sahihi za usajili au vibali vya matumizi ya ardhi. Umeelewa?
Mm.
Hiyo nakupa hiyo tata na serikali na kidogo kidogo, sijali. Lakini pia mwezi Machi mwaka 2015
Mm.
Askofu Josephat Gwajima aliwahi kutuhumiwa kutoa lugha ya matusi dhidi ya Kardinali Pengo.
Ah, nakumbuka ile, ndio.
Nakumbuka Na jeshi la polisi lilimuita kwa ajili ya mahojiano, na baada ya tukio hilo alizimia akalazwa hospitali pale siku kadhaa kidogo.
Mm. Kumbuka ile.
Na polisi pia walimtaka kutoa nyaraka mbalimbali za usajili wa kanisa lake pamoja na mali zake.
Mm.
Tena hiyo. Umeelewa?
Ndio.
Lakini pia polisi waliwahi kuzunguka nyumbani kwake mwaka 2015.
Mm, nakumbuka.
Polisi kama 20 hivi.
Mm.
Walikaa pale wakidai kwamba bwana, walizunguka kama saa 6 nzima
Mm.
wakimtuhumu kwamba bwana anatakiwa na mamlaka hiyo kwa tuhuma za lugha chafu pamoja na kushikilia silaha bila kuwa na taratibu kumiliki.
Mm.
Kwa alijisalimisha mwenyewe baadaye na kufikishwa mahakamani, lakini mambo yakawa tena mswano, yani safi.
Mm.
2015. Lakini pia kama unakumbuka 2010 kuna kesi maarufu sana, ilikuwa kesi ya Msukule iliitwa hivyo. Wakati ule Askofu Gwajima alidai kuwa alikuwa aliokoa watu ambao wale misukule, na mmoja ambao walidaiwa kuokolewa alikuwa ni mtoto.
Mm. Mm.
Kwa familia yake ilalamika kwamba amezalilishwa huyo mtoto kwa kusambazwa kwamba ameokolewa kama msukule, kwa maana haikuwa kweli kwa madai ya familia yake.
Mm.
Na taasisi ya Liberty inaitwa Liberty International Foundation ilimtaka askofu huyo kuomba radhi kwa kumtangaza mtoto huyo hadharani.
Mm.
Hiyo ilikuwa ni 2010 mwanzoni mwanzoni huko. Lakini pia Februari mwaka 2017 hii ndio ilikuwa maarufu zaidi.
Mm.
Wakati ule akiingia kwenye mzozo na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda. Tunaliamsha dude.
Eh, nakumbuka ile.
Ndio. Sasa ile ilianzia kwa baada ya mkuu wa mkoa huyo kumtaja hadharani kwamba
Apigwe.
Mm.
askofu huyo ni kati ya viongozi ambao walikuwa wanachunguzwa kwa madai ya kuwa wakijihusisha na dawa za kulevya. Na askofu huyo ni kauli ambayo aliamini ilimchafua na aliamsha kweli kweli, na alitangaza hadharani vita dhidi ya kiongozi huyo wa mkoa.
Mm. Mm. Mm.
Na ilikuwa ni vita dhidi ya serikali na ilipigwa kweli kweli, kiliwaka.
Mm.
Sisi mashabiki tulishuhudia vita iliyopendeza.
Mm. Tulienjoy.
Tulienjoy kweli kweli. Sasa baada ya yote haya akaona bwana, mbona kila siku mimi huku na huku, nadhani ndio walimchochea pia kuingia kwenye siasa sasa.
Mm.
Na mojawapo ya kati ya malengo ya kuingia kwenye siasa ilikuwa kama kimkakati hivi, mzee wa kimkakati kwa ajili ya kujilinda dhidi ya mamlaka na Kujilinda kisiasa, lakini pia ilikuwa ni njia ya kuendelea kuwasilisha hoja zake kwenye majukwaa rasmi sasa ya kisiasa badala ya kidini.
Mm. Bungeni.
Sasa jukwaa ambalo linatakiwa zile hoja zake hot na muhimu kwa jamii na taifa, badala ya kuziwasilisha akiwa pale kwenye nyumba ya ibada, sasa ameingia kwenye jukwaa rasmi.
Na mimi nimekuwa nikimfuatilia bungeni, ujue watu wamfuatilia, lakini amekuwa akisimama anatoa vitu kweli bungeni.
Amekuwa akisimama akitoa vitu,
Kama kwa sababu sisi tumeshazoea kwamba tunasubiria asimame hapo Ubungo, lakini bungeni anafanya vitu kweli.
lazima uelewe.
Ni moja ya wachangaji wazuri sana.
Akipata dakika zake, wachangiaji wazuri sana.
Wachangiaje? Hachangili kumaliza. Kuna baadhi ya mambo anayaweka mpaka unasema kweli hapa kafikiria kutuambia jambo hapa.
Amefanya tafiti. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kuhamisha sasa, bwana, sasa wewe kwa hichi unachokipigania mara zote, jukwaa rasmi ni hili, karibu huku. Na kweli alikaribia, na Chama cha Mapinduzi CCM kilimpokea na alishinda ubunge mwaka 2020 kumradhi, kwenye jimbo la Kawe. Na akawa kiongozi wa kisiasa.
Sawa sawa.
Sasa hii haikumfanya Jasiri aache asili. Pamoja na kwamba alihamia kwenye jukwaa rasmi sasa la kutema cheche zake, lakini bado aliendelea kutumia madhabahu yake pale kuendelea kutimiza wajibu wake mama kama kiongozi wa kiroho. Ya kiongozi wa kiroho pia anapaswa kukemea na kusema wazi yale ambayo anaamini jamii inapotoka ama mambo hayajakaa sawa kwenye mstari. Kwa hiyo sehemu yake ile ile kwenye madhabahu. Na 2021 kama unakumbuka, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilimpa adhabu mbunge huyu wa Kawe akisimamishwa kuhudhuria mikutano miwili. Sheikh, unajua mikutano miwili sio vikao.
Tano. Kwa hiyo ukiisha mwingine.
Mikutano miwili. Na kukatwa nusu ya mshahara kwa kutoa matamko ya kupinga chanjo ya Uviko 19 ambayo aliyatoa kupitia mahubiri yake akiwa kanisani.
Kumbuka ile.
Unakumbuka hiyo?
Tunachanja au tuchanje?
Aha, sasa hii ilianza bunge, baadaye sasa ule mvutano ukahamia pia upande wa serikali pia. Na 2021 pia serikali iliwahi kumhoji kwa kauli yake dhidi ya chanjo. Akisema kwamba bwana hiyo chanjo haikuwa salama na kudai kuwa zilikuwa ni njama za kupunguza watu. Kauli ambayo walidai kwamba haikuwa na ushahidi na awasilishe ushahidi wa kisayansi. Unajua mvutano na chanjo, kwa sababu chanjo ni swala la hiari, tulikuwa tunaamini zaidi kwenye masuala ya hamasa kuliko masuala ya kumtafuta nani mshirikina. Umeelewa? Sasa hizi doti zote hizi hatimaye
Yupo tena kwenye doti nyingine.
doti nyingine. Unajua amevuka, amevuka, amevuka. Haya yote kumbuka ni mambo ambayo amevuka. Tunaamini pia na hili kuna suluhisho lake ambalo ni zuri kwa faida ya pande zote mbili, hususan wale ambao wanafuatilia, wale wafuasi wa kiimani pamoja na mamlaka kusimamia taratibu na sheria ambazo zipo kwa mujibu wa usajili wa hizi taasisi za asasi za kiraia hizi, ikiwemo taasisi za dini. Umeelewa?
Naelewa ndugu yangu.
Sasa haya masuala haya kwa sababu yanahusisha imani. Nimepokea ujumbe hapo kutoka kwa ndugu yangu Kamili Mbando.
Anasemaje?
Huyu mzee ana matatizo. Huyu ni diwani wa Kahe kule.
Anafuatilia live.
Ananifuatilia nota kwa nota.
Sawa. Haina shida.
Ameniambia nimkumbushe jambo, lakini akasema hili halihusiani na hiki ambacho tunazungumza kuhusiana na Josephat Gwajima.
Takumbushana huko.
Tuendelee kukumbushana.
Mheshimiwa Diwani, tunashukuru kwa kutusikiliza.
Wewe hadi kwenye chama tena wewe.
Tunashukuru kwa kutusikiliza.
Sisi tunagusia hapa masuala ya kama askofu wa kanisa
Aliyowahi kupitia yanayofanana fanana na haya.
haya ambayo yanahusiana moja kwa moja kati yake na ambayo inaonekana kama ni mivutano kati yake na serikali.
Yanaendelea.
Sasa suala la kufungiwa kwa kanisa la Ufufuo na Uzima ni muunganiko wa haya madots ambazo nimekutajia.
Ndio.
Yaani watu ambao waliona ghafla. Unajua? Ndio maana mdole nilikupa mfano wa mtu aliyepita na spidi kali ya gari vyum, alafu katabiri kwamba huyu kwa huyu mwendo aha toboe.
Atoboe.
Alafu kamkuta kweli. Sasa unajua kuna ule hauitwi utabiri, niwaambia unaitwa ni matarajio.
Matarajio.
Kwa hiyo ile spidi ilikuwa kali. Kwa hiyo kwa matarajio ya mtu anayeona mbele kidogo akisema alafu ikitokea hajatabiri. Ametarajia kwa kuona kufuatia kile ambacho kimeonekana kwa macho.
Kwa hiyo ukiunganisha hizi doti huwezi kushtuka kwa maana ni ghafla. Huwezi kushtuka kwa maana kama unajua sehemu zote ambazo vikwazo vyote ambavyo alivuka, basi kuna maonyo alitolewa, kuna marekebisho alitolewa. Unajua ukiitwa kwa ajili ya tuhuma fulani lazima utoke, kama sio na onyo basi na maelekezo.
Maelekezo.
Unajua zile, ili mambo yaendelee sawa, kwamba anza kufuatisha hiki, anza kufuatisha kile. Kwa hiyo alivuka hivyo vijingi. Kwa hiyo hata inatokea hatua kwamba inaonekana kama ghafla tu, mbona mmefuta, mna makasiriko nyie, kaongea kitu ambacho hujapenda. Inawezekana kweli, lakini pia watu wametumia background. Kwenye mpira sisi tunasema wakati mwingine referee anaweza kukuhukumu kwa kutumia background yako, kwamba huyu bwana wewe utaratibu wako unacheza rafu.
Nisha kuitaita mara ngapi kuuliza acha mambo.
Yani kwanza hata akisikiliza tu Balotelli, wewe nyekundu wewe. Yani utakuwa umefanya tu hata kama hujafanya. Kwa hiyo kuna muda imetumika, mimi naamini ina mchango hata kama ni kidogo, lakini ina mchango ile background yake ya mivutano ya mara kwa mara na mamlaka na hata viongozi wenzake wa dini.
Mara kwa mara. Safi. Sisi tunachokisubiri hapa ni kwa sababu hata hiyo ya usiku wa leo tunasubiri pia taarifa ya jeshi la polisi ili tujue kama kulikuwa kuna operesheni yoyote, na Mchungwa aliweka sawa kwamba ikishatoka taarifa kama hiyo ambayo imetoka jana ya msajili wa hizo asasi, maana yake ilitoa pia maelekezo kwa vyombo.
Kwa vyombo.
Maana yake barua ilipelekwa kwa IGP, maana yake IGP lazima aanze kushughulikia ile kwamba ile eneo lililotajwa saizi lipoje. Kwa inawezekana polisi pia walikwenda kutazama na kupaweka salama sehemu ambayo imefungiwa, kuimarisha usalama.
Kuweka salama, kuimarisha usalama na
Kwa tutajua leo, najua baadaye polisi washafanya operation kama hii, watakuwa na taarifa zaidi nini ambacho walikuwa wanafanya, operation imehusu nini na nini ambacho wameondoka nacho.
ili mambo yasifanyike kwa taharuki.
Tutajua tu.
Atajua.
Mengine hayo tusubiri sasa, kwa sababu hili litakuwa na mwendelezo.
Of course.
Mwendelezo muhimu.
Tusubiri tuone.
Na hata mimi naona nikiangalia kimkakati naona.
Tusubiri tuone nini.
Mzee wa kimkakati.
Kistrategia.
Sawa, na dakika 57 baada ya saa 12 kamili za asubuhi. Tukirudi hapa tutakuwa kwenye habari za biashara, lakini pia tutakuwa tukipata ngenga za siasa na yako mengi.